Meli mbili za mafuta zimetia nanga bandarini Mombasa na maelfu ya tani ya bidhaa hiyo. Serikali ikisema kila mwezi Kenya itakuwa inapokea takriban tani 700,000. Mafuta hayo yameletwa nchini kufuatia mpango mpya wa serikali wa kuagiza mafuta ndani ya mkataba wa makubaliano na nchi tofauti, asilimia 60 ikisemekana yatatumika nchini na 40 kusafirishwa nje. Mafuta hayo yatagharimu serikali shilingi bilioni 20, huku akiahidi Wakenya kuwa huenda wakapata afueni hivi karibuni na bei ya bidhaa hiyo.
The Petroleum Importation Regulations 2023 provides that the importation of super petrol, diesel, and Jet A1 into the country shall be undertaken either through the Open Tender System, OTS, or a government-to-government arrangement. The monthly imports of three petroleum products is approximately 740,000 metric tons.
The product will be paid on the shilling and unwound after 180 days, when we will require the dollars, and that will give and ease the pressure on the US currency to the shilling and therefore support us in managing our economy.
Hesabu vile zinavyokwenda ni kwa takriban kutakuwa na bilioni kadhaa za dolari ambazo zitakaa, zitakuwa hazihitajiki kwa mara moja kutumika, dola zile ziweze kutumika kwa matumizi ya mambo mengine na mengine.